Jitambue binti na mwana wa mama Afrika. Amka, kumepambazuka. Twende nami Prince Katega wa pili. Huu ni tunaita Aquarian Age, ni New Age. Watu wengine wanaona New Age. Yes, New Age imekuja. This is a new age. Aquarian Age iliyotoka ilikuwa ni Piscean Age, ile kipindi cha Yesu hicho. Ndio maana alikuwa anatumia samaki. Pisces ni samaki. Ya? Kwa hiyo alikuwa anatumia samaki. Najua wanasema samaki wafikiri sana na nini. Lakini kwenye maji kunakuwa na uhuru. Kwa hiyo this is Aquarian Age. Kabla ya Piscean Age tulikuwa na Taurus Age. Si Taurusian Age. Ndio hizo za Musa. Ulikuwa anatumia alama ya ng'ombe. Ndio maana watu wanaonaga hata Wahindi wanatumia ng'ombe, nadhani wanaabudu. Hawaabudu ng'ombe, ni alama, ndio ilikuwa mark of the age. Ya, samaki kama mark of the age. Sasa ni age yetu ni ya maji. Kwa hiyo tuwe huru tuweze kufikiri mambo ambayo watu hawafikiri. Nimekuambia ukisoma hiki kitabu utajua namba. Kwa hiyo 25 kwenye numerology ni 7. 12 kwenye numerology ni 3. Najua kwa hapo tu nikisema ushaona umuhimu wa hizo namba. Namba 7 wanaojua ni namba kubwa. Unaposikia na siku 7 kwa wiki, na Mungu akapumzika siku ya 7. Kwa hivyo hii namba 7 ina significance kubwa. Ndio namba yenye nguvu ya ukomo, nguvu ya juu ya utendaji wa mtu. Kwa sababu 9 huwa ni ya Mungu. Sasa 12 ni 3. Yeah. Sasa nisikumalizie uondo, ndio maana nataka nikuonyeshe ununue kitabu hiki ndio uone namba, alafu na wewe ujue namba yako. Kwa hivyo hiyo namba 7 3 ni ya Yesu. Wewe yako ngapi? Unajua unatakiwa kuwa na namba 4. Wanakuambia ingiza pin number, put in your pin number, 4 digits. Kwa nini 4? Wanajua kila mtu anazo namba 4 zake. Yaani 3 za maisha ya kawaida ya kila siku na 1 ya kiroho. Sasa wewe hujui namba yako ya kiroho, unakwenda tu. Ukinunua hichi kitabu utajua namba yako ni ipi na utajua namna ya kwenda. Sababu kama wewe ni namba 3 mfano, unajua kuna mambo makubwa unatakiwa ufanye Jumatatu, au yafanye mara 3. Kama unaenda kwenye jambo unaenda na watu mwende watatu. Ndio maana hata watu kwenye vyumba vya hotel kama hapa niko Best Point Hotel ambaye ni mdhamini wa kipindi hiki leo. Lazima ujue nalala namba ngapi. Kwa hiyo nikifika hapa najua namba ninayotaka ambayo ndio namba yangu. Usilale kwenye namba za watu. It doesn't work for you. Yeah? Kwa hivyo ni vizuri tujue haya mambo. Namba ni muhimu. Kwa hiyo 25 ni 7, 12 ni 3. Tunasema mwezi wa 12. Sasa na hapa kuna siri nyingine, kwa sababu sasa tunasherehekea Christmas na mwaka mpya. Nimesema yako mambo mengi wazungu hawataki tujue, na yako mambo mengi wametudanganya. Ndio maana Mungu akamleta Prince Katega wa pili ili aweze kukomboa fikra, ya hii mental terrorism iishe, au spiritual enslavement, yani tutakuwa watumwa wa imani. Sasa tunaamini mambo ambayo si sawa sawa. Au sasa tujiongeze. Sasa mwaka mpya kweli tarehe 31 Disemba, yani mwezi wa 12, tunaambiwa ndio mwaka unakwisha. Hii sio kweli. Mwaka hauwezi kuisha. Nataka nikwambie, sio kusema hey, leo tena Prince Katega wa pili mbona ameleta mpya. Yes. Ni hivi. Mimi Mungu aliniteua nije duniani kwa ajili ya kufanya. Hata na wewe ni mteule. Naomba na hili nichomekee. Watu wanasema eti taifa teule ni Israeli. Kama wewe sio Mwisraeli, sasa wewe sio mteule. Kuna rafiki yangu mmoja sitaki kutaja jina. Wanasema anaita anasema mimi ni Mwisraeli wa kiroho, kwa hiyo najiunganisha. No, no, no. Mungu hawezi kuwa na taifa moja teule. Watu wote ni wa kwake. Sisi wote ni wa kwake. Kwa hiyo wewe na mimi sote ni wateule wa Mungu. Unajua kwa nini? Mungu aliumba watu wote siku moja. Sababu Mungu anaumba roho. Vitu vyote akaviumba. Lakini anatuleta duniani, anatupa miili hivi vifaa hivi. Yaani ni equipment ya kuja kufanya shughuli. Sasa unapokuja kufanya shughuli anakuletea mwili ili uweze kusema na watu, ili uweze kwenda mahali, ukafika mahali, unaona? Kwenda akatupa miguu, mikono, meno, lazima tule, kwa sababu roho hazihitaji chakula. Sasa unatakiwa wale wanaokula nyama, wanaokula samaki lazima utumie meno, you know? Sasa hivi vitu, vifaa vyetu ni miili yetu, sio sisi. Kwa hivyo hivi tumevikuta tumboni mwa mama zetu. Hongereni sana wamama. Make Mungu aliona hawezi kufanya njia yote nyingine kukupa mwili bila kutumia tumbo la mama. Of course najua na baba anashiriki katika ile mbegu na nini, Kwa hiyo ule mwili tunaukuta, roho wewe, roho mimi, nikaingia kwenye tumbo la mama. Ndio sasa mwili unaanza kutengenezeka mpaka miezi 9, alafu unachomoka. Ndio maana mimi siku hizi hata wakiniuliza, una miaka mingapi? Nikikwambia 63 nasema na miezi 9. Sababu lazima niongeze ile miezi 9, tunaisahau.
Umekuwa duniani ndani ya tumbo. Kwani ukiwa nyumbani kwenye chumba hujatoka unakuwa haupo? Kwa hiyo tutakuwa bado chumbani huko. Ya, na hilo nimeona nilichomeka kwa sababu haya mambo hawatufundishi. Ya, kwa hivyo sasa ndio naeleza kwamba sisi tumekuja duniani kufanya shughuli. Tunaanza kupata elimu. Sasa mimi Mungu alinileta kwa kazi hii ninayoifanya. Na ndio maana naifanya kwa bidii sana. Ni wito wangu, sifanyi kwa fedha, kwa pesa, hapana. Ni utume wa Mungu. Ndio sema sasa alivyonileta akanipeleka, mimi niko na miaka 11 hivi. Akanipeleka seminari. Nikaenda huko miaka 5. Naona muhimu nienda kufanya nini? Nienda kujua Kilatini. Wanaita dead language. Kwa hiyo dead language that means Kilatini watu wanaokijua duniani itakuwa ni asilimia 0.0012. Lakini na mimi nimo humo. Unaona? Niambie basi Prince Katega ongea. Ya, najua lugha ambayo wanaijua watu wachache sana. Sana watu waliopita seminari. Sasa kule mimi nimepata faida moja, nikajua kuhesabu 1 mpaka 10. Na tunajua Roman Empire ndio wanatawala mpaka leo. Roman Empire ndio inatawala kwa sababu dini Katoliki, Roman Catholic Church ni Roman, ni ya kwao. Na ndio dini yenye watu wengi sana. Kwa hiyo hawa ndio bado wanatawala kwa staili sasa ya kidini. Okay? Sasa nikushirikishe ile elimu yangu niliyopata. Mimi naona kikubwa nilichopata huko ni Kilatini, ni kuhesabu. Hebu hesabu na mimi. Kioo cha kidole na maana ni moja, nikiendelea wewe haya. Tunasema kwa Kilatini unus, duo, tres, quatuor, quinquo, sex, sept, oct, novem, decem. Umeona? Kwa hiyo decem ni 10. Sasa ikiwa kalenda tunayotumia ni ya Warumi, kama hujui, Gregorian calendar, sababu sisi Misri kulikuwa na kalenda zetu, stellar calendar, ya, tulikuwa na ile the zodiac ya miaka 4200 BC au BCE, ambayo jumla ya miaka 6,000 na 200 iliyopita. Ndio ya kwanza inayotambulika. Walitengeneza wa Misri wakaiweka juu kwenye dari ya tempo ya Dendera. Baadaye wakaiiba wakaipeleka Ufaransa. Miaka mitatu iliyopita ni 2017 nilienda Ufaransa kwenye Louvre Museum kwenda kuona mambo walioiba wazungu haya. Sababu ya Uingereza mengi sana pia. Lakini hii nilivyosoma kwenye vitabu akasema hii iko kule. Na mimi nikaenda kushuhudia. Ndio maana nasema nayo kuambia yote sio ya kusoma na vitabu. Mambo ya kusoma PhD kwa sababu nimesoma vitabu na vitabu vya watu, hapana. Mimi nime research kila kitu nilichosoma nimekishuhudia. Tunasema tunafanya tangible evidence. Kwa hivyo lile kalenda liko, the zodiac, the 12 signs of the zodiac. Hiyo kalenda miaka ya miezi 12, siku 365, hajavumbua mzungu. Unaona? Sasa ikabadilishwa alivyokuja Warumi ndio akaweka hiyo lunar calendar, baadaye sasa akaleta hiyo ya Papa huyo Gregory, ambayo ndio inayofanya inatudanganya kwamba mwezi wa 12 mwaka unakwisha. Sasa kumbuka nimesema hivi. Nimesema kwamba Decem ni 10. Sasa kama Decem ni 10 na ni Kilatini na kalenda ni ya Kilatini, inakuwaje Desemba iwe 12? Ikiwa Novem ni 9 kama ulikuwa unaenda na mimi. Sasa November inakuwaje 11? Kumbe ni mwezi wa 9. October. Oct ni 8. Sasa inakuwaje October iwe mwezi wa 10? Unaona tulivyopigwa hapo? Nasema changala macho. Sasa mwana na binti wa mama Afrika, jitambue. Ndio maana nikaanza shirika inaitwa Jitambue Afrika, pamoja na hili shirika lingine la The United Kingdoms of Africa. Tunataka wafalme wetu waungane wote wa Afrika, tukianzia Tanzania. Wanaonifuatilia mnajua nishaenda sehemu nyingi tu, kwa kina Mareare huyo, Mangi mkuu wa Wachaga, wa Marangu, na kwingine kote kwa Mangi Sina, Mangi Meri tumekwenda. Ya, tumeenda Dodoma, kwa Mazengo, Mpwapwa, tumeenda kwa King Kwizombe huko na Mtumbo, tumezunguka. Kwa hivyo tunataka hii kazi tuifanye. Hawa ndio custodians wa utamaduni na elimu yetu. Tunataka turudishe elimu. Ndio maana nafurahi sana muunga mkono JPM, Dr. John Pombe Magufuli anavyosisitiza. Anasema elimu yetu lazima mitaala ibadilike. Yes, that's what we need. Ndio maana nikasema kwenye Hosea, anasema watu wangu they perish for lack of knowledge, kwa kukosa elimu, sio kukosa imani. Sasa anasema tena historia ndio iwe. Nimemsikia, yani nimefurahi sana wakati anaapisha baraza la mawaziri la juzi hapo. Ya? Amesema lazima historia iandikwe upya, tena wafundishwe kwa compulsory, iwe ni lazima, kwa sababu somo la historia limefanywa kudharaulika. Watu wanasema sio engineering, sijui hayo ndio wanaona, sijui physics, chemistry wanaona ndio ya muhimu sana. Kumbe historia ndio somo muhimu kwa kila mtu, kwa sababu ile ndio inakuonyesha chimbuko lako. Wewe ulikuwa nani? Uliwahi kufanya nini?
Na je, uliwahi kwenda wapi na wapi? Je, ulifanywa nini na nani? Hapo ndio tunakuja kuona kwamba tumekuwa colonized, tumekuwa enslaved, ya tumeibiwa vitu. Sasa kama hujui kwamba walikuibia vitu, huwezi kuifuatilia, unakaa maskini. Leo watu wanasema eti mimi eti sisi taifa third world. Hili ni neno chafu kweli, tulifute kabisa. Third world. Kila mtu anajua world ni dunia na dunia ni planet moja. Sasa unakuwaje dunia ya tatu? Yaani wanatulisha maneno, tunayadaka, tunapokea. Ndio nasema hii ni environmental terrorism. Kuna kitu Kiswahili sijui kama naweza kusema. Ya, tunaita post traumatic slave syndrome. Yaani hii post traumatic yani ni maumivu, mateso, maumivu yanayosababishwa na matukio yaliyopita post. Sasa matukio yaliyopita hayo ya watu kuja kututeka nyara Afrika, watu zaidi ya milioni moja kutekwa nyara, wakapelekwa Ulaya na Amerika kwenda kuteswa huko kufanya kazi ya bila malipo yoyote, na mpaka leo hata hakuna aliyesema samani, lakini hatutaki samani. Sasa tunataka fidia, reparation. Ndio maana hata viongozi mnaonisikia, tuungane pamoja na Watanzania wenzangu, tunahitaji signatures 2 million. Hapo lazima nashukuru sana Dr. Mwakyembe, tulikutana naye kabla tu serikali haijamalizika hapo, akanisikia na akasema na kusupport na tutahakikisha hili jambo linaendelea. Na hata Wizara ya Utamaduni, Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo ambayo alikuwa anaiongoza amesema atakayeingia nitamkabidhi document yake. Nimeandika document ya what we want to do. Tunataka tupate fedha nyingi za tuweze kurepair hii damage, fidia kwa lugha nyepesi, ambayo wametutolea kwa ajili ya kutupeleka huko utumwani, kwa ajili ya kutucolonize. Yes, colonization ni crime, sio mfumo wa utawala, hapana. Ya? Tunataka compensation, vita, watu waliokufa, vita ya Majimaji, watu 300,000 wamekufa tangu 1905 mpaka na 7, kuanzia huko Kipatimu kwa sijui nimuite title gani, huyu nabii mkuu wa Mungu anaitwa Kinjikitile Ngwale, watu wanamdharau kwa sababu hamwambiwi umuhimu wake. Niliwahi kusema siku nyingine Kinjikitile Ngwale wa Kilwa huko Kipatimu, nimemkuta kwenye kitabu kimoja huko Ulaya kinaitwa The 100 Most Influential Spiritual People of the World. Yani ni mmoja kati ya watu 100 maarufu sana wenye ushawishi mkubwa wa kiroho duniani, watu 100, na yeye ni mmoja wapo. Sasa historia, waziri Ndelichako, naomba viongozi wanaokufuata hapo mnitafute jamani, na mchango mkubwa tunapoenda kuandika historia ya Tanzania. Unajua nini kuhusu vita ya Majimaji? Kwa hivyo hiyo nalo ni somo lingine siku nyingine, lakini ukiingia kwenye YouTube channel yangu utakuta uta-upload, utaweza kusoma, na hiyo nimeisema. Kwa hivyo nairudia tu hapo, wametudanganyaje kama walivyokudanganya mambo mengine. Sasa sisi tunataka fidia kwa ajili ya mambo yote. Sasa huu mwaka nirudi hapo kwanza nisiende mbali. Tumesema tunahesabu mwezi wa 10 ndio unaitwa Decem. Kwa hiyo kama mwaka ni miezi 12. Nimekwambia hata kwenye stellar calendar, hata kwenye lunar calendar, hata hii ya sasa hivi ni miezi 12. Basi kumbe mwezi wa kwanza ndio mwezi wa 11. Mwezi wa pili ndio wa 12. Kwa hiyo March mwezi wa tatu tunaita wa tatu ndio wa kwanza. Kwa hiyo tumepigwa, tunasherekea wakati mbingu hazitusupport. Unajua unaposherekea unasema ngoja niweke maazimio ya mwaka mpya, Unaweka maazimio wakati mwaka haujafika. Kwa hiyo mbingu inatakiwa isupport mambo tunafanya. Ndio maana ukitaka kuamka unasubiri kuna pambazuka. Huwezi kuamka saa 8 kusema mimi naanza. Hapana, mbingu inakuwa isupport action yako. Unapotaka kulala sasa, huwezi kulala saa 7 mchana. Unasubiri mbingu iwe sasa giza limeingia. Mwezi umenyamaza, umezima. Kwa hiyo sasa tunasherekea mwaka mpya wakati nyota za mbingu haziko sawa, haziko na sisi. Unaona Wachina wanasherekea mwezi wa tatu, ndio mwaka wao wako juu, na ndio maana wanatawala dunia sasa. Wachina wako vizuri, na ndio maana nimefurahi sana nilivyoona kitabu kinaitwa Ramani Hai Takatifu, Agano Kuu la Mungu kwa Watu Wote na Dunia. Kama ushawahi kusikia nasema kuna Nabii Kresi wa kwanza ni Mtanzania, ameandika msaafu mkubwa, hakuna hata robo yake duniani. Kitabu kina kurasa 11,500, kinaitwa Ramani, ndio kinatumika pale hekaluni. Mambo mengi yanaandikwa kwamba lazima tuwe na mahusiano sahihi na viumbe wote, kwamba kuna mambo yanatakiwa kufanyika wakati fulani. Kwa hiyo sasa ndio maana anasema hili, ukisherekea mwaka mpya wakati mbingu haziko pamoja na wewe, sawa, unafanya sherehe tu kama maigizo, yani kama sinema. Ya? Maana kwenye sinema unakuta unaangalia sinema moja masaa matatu, kunakuwa asubuhi, kunakuwa mchana, nasema inakuwa miezi, mtoto anakuwa. Sasa katikati masaa matatu mtoto ashazaliwa, amekuwa, ndio anapigana vita. Kwa hiyo na hapa sisi tunaishi kama tuko kwenye sinema.
Ndiyo binti na mwana wa mama Afrika, tunaishi sinema, yani tunaishi kwenye uongo. Wake up Africans, hebu tuamke. Hebu jiunge na Prince Katega wa pili tuweze kujua mambo. Soma kitabu hiki. Ingia kwenye YouTube channel, ya, utaona mambo makubwa. Kwa hiyo huu mwaka tunasherehekea wrong. Sio sawa. Kwa hivyo ndio nataka kumalizia nikuonyeshe kwamba hata hii miezi tunasema nikumegee tu hapo kwa sababu mambo yote yako kwenye vitabu. Tunasema Julai. Unajua Julius Caesar. Ukisema July kwenye Kilatini, July ni maana yake of Julius. Kwa hiyo mwezi wa Julius wa kuzaliwa, yani July, mwezi wa Julius, yeye alizaliwa mwezi wa 5. Lakini July ni mwezi wa 7. Unaona inaonyesha uongo huo huo kwamba mwezi wa 5 ndio Julai, sio wa 7. Kwa hivyo hebu sherekea na mimi tusherekee Christmas, lakini tujue kwamba sio birthday ya Yesu. Na tunasherekea mwaka mpya, tujue mwaka haujaisha. Kwa hivyo naweka ushahidi kwa maneno ninayosema, useme do leo Prince Katega wa pili kaja na mpya. Yes, nimekuja na mpya. Funguka mwana vitu wa mama Afrika, twende vizuri na historia inavyostahili. Asante JPM kwa kutuambia historia iandikwe upya, na mimi natamani nishiriki. Najua viongozi mliopo mnitanitafuta, ya, kwa sababu napatikana. Ya.